Taarifa kubwa ni usiku wa kuamkia hii leo, Yanga kutangaza kufikia makubaliano na kocha wake Sead Ramovic pamoja na kocha msaidizi Mustafa Kodro. Kwa hiyo Yanga ametoa taarifa hiyo, wamefikia makubaliano ya pande zote hizo mbili. Lakini kwenye hatua nyingine sasa Yanga wamemtangaza kocha Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria pamoja na Afrika Kusini. Kumbuka Hamdi alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Singida Black Stars. Sasa Chris, tumsikilize Hussein Masanza hapo akielezea taarifa hii Yanga alivyomtangaza Hamdi.
Mhm.
Kwanza tunaonesha masikitiko yetu, na kiukweli moja kati ya jambo la hovyo ambalo limefanyika kwenye mpira wetu ni jambo la uongozi wa klabu ya Yanga kumtangaza ama kumtambulisha kocha wetu Hamdi Miloud. Taarifa ya Hamdi Miloud hata sisi tumeiona mitandaoni. Kama klabu tumesikitishwa sana na tunakemea kivikali jambo hili kwa sababu kwanza limeenda nje ya utaratibu, hatukushirikishwa, hapakuwa na majadiliano yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo limefanyika nje ya utaratibu. Sasa kama klabu, wakati huo ambako jambo limetokea na sisi tufahamu hii, tunawaomba mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Singida Black Stars kuwa watulivu. Tunalifuatilia kwa ukaribu, idara yetu ya sheria inafuatilia kubaini ni namna gani jambo hili tunaweza tukaliendea kisheria na kisha tutatoa msimamo wetu. Nafahamu huko nje watu wengi wanalizungumza kwa mitazamo tofauti, lakini si jambo la kishabiki. Hili ni jambo la kisheria, na kama klabu tunatoka hadharani kusema hatujaridhishwa na hatujafurahishwa na hiki ambacho kimefanyika, kwa sababu kinakiuka misingi ambayo inaendesha taasisi yetu, kwa sababu sisi tunaendesha taasisi kisheria, tuna mikataba na wafanyakazi wetu wote. Kwa inapotokea mfanyakazi wetu ama taasisi nyingine inavamia, inafanya mambo kinyume na utaratibu, kwa kweli tunabaki tunajiuliza ni namna gani watu wanaweza kuwa na ujasiri kiasi hicho. Kwa sasa lolote linalosemwa, yoyote yanayoendelea, hatutatoa maoni wala hatutasema yoyote ili kuepuka na sisi kuingia kwenye mtego wa kuvunja sheria. Lakini kimsingi tumesikitishwa na ni jambo la hovyo kweli kweli ambalo limefanyika. Labda tuseme hivyo kwa uchache, na niwaambie tu mashabiki na wadau wetu kwamba tunalifuatilia kwa karibu sana, kwa ukaribu sana, na limetuvuruga kwa sababu tunaelekea kwenye mchezo muhimu tarehe 7 dhidi ya Kagera Sugar. Hakuna ambaye anaelewa kinachoendelea na limekuwa ni jambo la ghafla mno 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 kwetu.
Ana wewe ndio Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars, akitoa ufafanuzi kuhusiana na Hamdi.
Mhm.
Na pia kwenye mitandao ya kijamii walitoa taarifa kwa njia ya maandishi, lakini bahati mbaya taarifa hiyo ina saini ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza.
Ndio.
Sasa wadau wanajiuliza, leo tunazungumzia tarehe 5 mwezi wa pili, lakini taarifa imetolewa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza.
Mm. Inawezekana ni ule mshituko wanaosema.
Haya, inawezekana mshtuko, lakini Singida na Yanga biashara kama hizi zipo Chris, pamoja na Vivi.
Mm.
Tushaona mara kadhaa kuna wachezaji kutoka Singida wakienda Yanga kwa makubaliano maalum, na si mara ya kwanza hii. Kwa hiyo kwa hili kidogo ndo maana hata Hussein Masanza amesema kwamba mashabiki huko wasishtuke, maana tayari mashabiki wana maswali mengine ya kuuliza zaidi kwa Singida Black Stars.
Mm. Mhm.
Ilikuwaje Hamdi anatangazwa ghafla kule Yanga Sports Club na wao huku wanatoa taarifa hivyo? Kwa hiyo taarifa hiyo
Na imeanza kujengeka sasa kwa mashabiki wengi, ukiwatazama kwenye mitandao ya kijamii wanaona kwamba Singida imejiuza kwa academy ya Young African.
huenda ikawa hivyo, huenda ikawa hivyo Chris, lakini inawezekana ni biashara ya mpira wa miguu.
Mm. Mm.
Sasa mtu anapokuja kuiweka hadharani pia kukanusha hilo, maanake inawezekana kweli watu wameumia, hajafuata taratibu, ameondoka, hatuwezi kufahamu, lakini hiyo ndio taarifa ambayo Singida ametoa.
Mhm. Wameitoa. Tusubirie hizo hatua zao za kisheria.
Kumbuka Yanga wana mchezo leo saa 10:15 wanacheza na Ken Gold uwanja wa KMC Complex pale Dar es Salaam.
Mm.
Kabla hapo saa 8 Namungo wanacheza na Tabora United uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora. Kesho Prisons na Mashujaa saa 8, Dodoma na Pamba saa 8 pia.
Fountain Gate na Simba saa 10:15. Azam na KMC watahitimisha ratiba hii ya raundi ya 17 kesho saa 1 kamili usiku. Kwa mara nyingine tena, Nyuki ya Tabora wako uwanjani leo vipi? Wamemalizana na Simba.
Wacheza na Namungo.
Yes, wacheza na Namungo. Na wachezaji jana wamesikika wakisema kwamba yale yaliyotokea kwa Simba hawatarajii tena kuyaona kwenye mchezo wa leo. Kumbuka mchezo wa kwanza wa ligi kule Lindi, Tabora ilishinda magoli 2-1
Dhidi ya Namungo.
dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kama ni kupata matokeo walipata. Sasa swala la kupata tena leo, hii ni raundi nyingine. Namungo na wachezaji wapya wapo, benchi la ufundi ni jipya. Tabora pia kuna mabadiliko. Kocha aliyekuwepo wakati ule aliyofunga Namungo sio huyu wa leo. Kwa hiyo ni mchezo ambao wengi watakuwa wanasubiri kwa hamu leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora.